Ijumaa ya leo ya kwamba tunaendelea kumwomba Mungu, lakini tuna mambo ambayo tunatamani pia unaweza ukatuma maombi yako katika sehemu hiyo ambapo maombi namba hiyo inapita, tuma maombi yako. Aidha pia unahitaji tushiriki kwa ajili ya kuendelea kuombeana. Nikumbushe tu tuna mambo matano ambayo tunatamani Mungu atusaidie katika mwendelezo wa siku 70 hizi za maombi. Jambo la kwanza, tunaomba kujenga ukaribu wa kweli na Mungu katika maisha yetu. Ndio jambo la kwanza ambalo tunatamani kujenga ukaribu na Mungu katika maisha yetu. Jambo la pili, kuleta mabadiliko ndani ya tabia, imani na mitazamo yetu. Tunatamani tuwe na mabadiliko katika tabia zetu, tuwe na mabadiliko katika imani zetu, tuwe na mabadiliko katika mitazamo. Kuna mtu kabisa ananisikiliza, yeye mtazamo wake ni negative tu, ni negative. Lakini hapa leo unatiwa moyo uwe positive. Toka huko, toka huko. Jambo la tatu, kuombea jambo moja kwa msisitizo. Jambo fulani ambalo linakuumiza, tunaliombea kwa msisitizo. Tunaombeana kwa msisitizo. Unaliombea kwa msisitizo. Ndiyo mambo ambayo tunatembea nayo. Jambo jingine ni kujenga nidhamu ya kiroho. Kiukweli watu wa Mungu tumekuwa tukianguka katika dhambi. Tunahitaji tujenge nidhamu ya kiroho, kama kuweka mipaka ya kwamba mimi hapa shetani hapana, hapana, hapana. Jambo jingine ni kufungua milango ya kiroho, baraka, fursa na huduma ambazo Bwana ametupatia katika maisha yetu. Ni kati ya mambo ambayo tunatamani Mungu atufanyie katika maisha yetu. Kwa nini usiwe wewe na kwa nini isiwe mimi? Endelea kufuatilia katika weekend hii, nikutakie weekend iliyo njema. Tukutane tena Jumatatu katika mwendelezo wa masomo yetu haya yanayobariki maelfu ya watu nchini Tanzania, kutokea nchini Tanzania, kutokea hapa jijini Arusha, Tanzania. Tunakuwa hewani dunia nzima kwa ajili ya wewe kuendelea kubarikiwa zaidi. Bwana awabariki sana wote ambao mnaendelea kufuatilia channel hii, hamjapotea, mko salama. Mungu awabariki sana, niwatakie.